Aliwahi kusema Peter Drury, kazi ya kutangaza ama kusherehesha kile ambacho kinaonekana uwanjani huwa ni kazi nzuri na mara nyingine inakuwaga bora kuliko hata magoli yanayofungwa na wachezaji. Nipo na Pascal Evarist Kabombe ambaye ameutangaza mchezo wa leo, mtarangi wa leo hapa katika uwanja wa Majimaji, Young Africans Sports Club wakiondoka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Fiston Mayele na Faisal Salum ndio ameondoa Yanga na alama tatu hapa Majimaji. Nataka kupata vitu vichache kutoka kwake. Pascal Kabombe, habari yako?
Salama kabisa, salama halwata.
Hongera kwa maandalizi ya kwanza mpaka kwa kumaliza kazi salama.
Nashukuru ndo majukumu yetu na ndio talanta yetu tuliopewa. Maana unajua kuna kipaji na kuna kazi. Unaweza kuwa unatamani kuwa daktari afu ukawa askari. Lakini kama unatamani kuwa mtangazaji alafu ukawa mtangazaji, basi wewe muda wote hata kama ni mechi 4 kwa siku unatamani uzitangaze wewe.
Tena ni jambo la kufurahi.
Naam.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani tangu ulipouandaa, tangu ulipopewa lineup ukaangalia vikosi vyote viwili mpaka mchezo unamalizika?
Kwa kiufundi KMC walikosea kidogo eneo la katikati. Kwa ninavyoona mimi, lakini makocha unajua wenyewe wanajua zaidi.
Kocha ana mambo mengi.
Lakini kwa nilivyoona mimi kama Yanga wanampanga Yaniki, wanampanga Aucho na Faisal pale katikati, wewe unabidi uadabu. Yaani angalau wewe ujaze viungo wanne, na katika wao wanne mwenye kuweza kucheza mpira angalau awe mmoja, watatu wawe ni watu wa kukaba sana, kwa sababu wale ni watu ambao wana talent ya mpira. Na nadhani mwalimu baadaye aliona akamuingiza Kabaye ndo ambaye amekuja kulevel mambo. Kwa hiyo kiufundi walikosea kipindi cha kwanza kwenye eneo la katikati. Yanga wametupa mpira mzuri sana kipindi cha kwanza. Na kimoyomoyo nilikuwa najiambia kama wataendelea hivi basi inabidi niagize maji mengine makubwa yakae hapa pembeni, kwa sababu ilikuwa mashabiki ni wengi, ambiance ni kubwa, ile mashabiki wanashangilia sana na kasi ya mpira ilikuwa kubwa. Lakini naona KMC kidogo wakaja wakaniokoa kipindi cha pili, kidogo angalau mpira ukawa unaenda vizuri. Ni Mpenja TV. Naam.
Nini, furaha imekuwa kubwa sana katika uwanja huu wa Majimaji. Unaiona wapi sasa Young Africans, kwa sababu mambo yanazidi kunoga? Yanga ile ambayo walisema inafunga goli moja moja, sasa hivi inatumia nafasi ambazo wanatengeneza. Kipindi cha kwanza katika nafasi nne, yani shot on target nne zimeingia mbili, moja imegonga mwamba ya Kuba Sonyila, nyingine amecheza Shikalo. Yanga unaiona wapi inatumia nafasi zake sasa?
Yanga leo wameongeza vitu viwili vikubwa. Kwanza idadi ya magoli, kwa sababu walikuwa wanafunga moja moja, sasa wamefunga mbili. Lakini pia Yanga pumzi imeongezeka. Kutofautisha na michezo miwili ya nyuma. Leo pumzi ya Yanga imeonekana kipindi cha pili, japo kuna muda wali buy time wakawacha KMC wacheze wenyewe wapumue, lakini wenyewe wakaja dakika 15 za mwishoni wakarudi tena. Kwa hiyo inaonekana kiwango cha pumzi kimeongezeka, kiwango cha kufunga kimeongezeka. Hata nafasi walizotengeneza ndizikuwa ni nyingi. Nyingine ni wasema ule walikuwa na roho ya kishambuliaji, kila mtu akatamani kufunga, kikawakosesha magoli mengi. Lakini kama wakiongeza teamwork pale mbele, basi huenda Yanga akawa anaondoka na magoli mengi sana uwanjani.
Unamzungumziaje Faisal Salum? Wengi wakisema Fei mbona kama anachelewa sana kwenda Ulaya.
Wakati mwingine ni bahati. Na si kwamba kila mchezaji mzuri anatakiwa kuondoka mapema. Anatakiwa aondoke pale anapopata nafasi. Kwa sababu okay, hamna timu ambayo imepeleka ofa Yanga. Kwa sababu mnamfanyaje? Mnamfukuza, unamtafutia visa, unamwambia nenda Ulaya, haiwezekani, kuna utaratibu. Alafu maisha ya Ulaya sasa hivi yamebadilika ya mpira. Soka la zamani wakina JJ Okocha, wakina Mikel Obi, wao walikuwa wanatoka wanaenda Ulaya kutafuta timu. Siku hizi dunia hiyo haipo tena. Siku hizi dunia ni scouting ya timu, ma agents wale, ma managers wanakupeleka klipu, wanakufuatilia, wanakusajili. Kwa swala la kama zamani mtu ngoja niende Ulaya nikabahatishe, hamna tena siku hizi.
Tumalizie hapa mahojiano yetu. Huku Songea umekuonaje mzee wangu? Mimi naona kumenoga, nataka nioe huku.
Kuoa jambo jema, mimi nitakuchangia. Lakini kwa kweli mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wake maendeleo yanaonekana. Mara ya mwisho nakuja hapa kama misimu minne iliyopita, idadi ya magorofa ilikuwa machache. Lakini sasa hivi naona mengi yamemalizika na mengine mengi hata ukiangalia tu pembezoni unaona kuna magorofa yanaendelea kujengwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mkoa sasa unakuwa, kwa sababu miaka minne iliyopita kulikuwa kuna mpaka nyumba za udongo hapa mjini. Yaani ukitoka kuna nyumba za mdongo. Sasa hivi ziko chache. Sio kwamba zimeisha, lakini ziko chache. Kwa maana hiyo mkoa unakuwa. Unajua mkoa ambao una halmashauri 8, si jambo dogo. Sasa hapa kama ndo town kwenyewe inabidi mabadiliko. Kwa hiyo kidogo naona mabadiliko kwa maana ya miundombinu ya majengo imebadilika. Huduma nyingine si rahisi sana kutambua, kwa mfano kama ya maji, sijui umeme, mpaka ukae kwa muda kidogo ndio unaweza ukastadi. Lakini pia barabara zinazochepuka kuingia mtaani, nimeona kidogo kuna lami zimelamishwa lamishwa, kwa hiyo maendeleo yanaonekana.
Basi mimi naondoka kesho, sijanogewa kihivyo. Wewe umenogewa, unaondoka lini wewe?
Mimi pia naondoka kesho.
Kesho.
Naondoka kesho kurudi Dar es Salaam kwa sababu ligi inaendelea, haisimami. Na shida ni kwamba hapa katikati hakuna timu, kwamba labda mkitoka hapa mnaenda kwenye mechi ya Njombe Mji, Njombe Mji wameshuka. Okay, labda mnasogea mnaenda Iringa labda kwa Lipuli, Lipuli ndo wameshuka kabisa, wako huko daraja la pili. Kwa hapa katikati kidogo timu hamna. Ukienda Morogoro mjini Mtibwa hawapo. Yaani timu ya Premier ukitoka hapa kama unapitia barabara ya Iringa unaenda kutana na Ruvu Shooting. Mabatini. Hapa katikati Hakuna timu.
Hakuna kabisa.
Yes. Kwa hiyo ni tunarudi Dar es Salaam.
Basi safari njema kwetu sote.
Na nyie pia.
Nikushukuru sana uliotutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mjukuu wa Mzee Kipanduka. Huko nyuma ya kamera anaitwa Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV K4 Security. Wanatushika mkono wakati wote mpaka wakati mwingine. Kwa heri.